Ni baada ya kamata kamata ya viongozi wanaoongoza maandamano hapa nchini. Katika kaunti ya Kilifi, baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wamekwenda mafichoni baada ya wenzao kukamatwa ili kudhibiti maandamano katika kaunti hiyo.
Members of parliament have been arrested here. You cannot arrest her. You can arrest, you can question, but a public figure like the Speaker of the County Assembly of Kilifi, while he's conducting what he believes is his constitutional right to picket and present a petition.
Kufuatia kukamatwa kwa mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga na spika wa bunge la kaunti Teddy Mwambire, Seneta Steward Madzayo na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi wamedaiwa kutoroka. Hata hivyo, Seneta Madzayo alionekana katika hoteli moja mjini Malindi na kuwahutubia wanahabari kabla ya kuondoka kwa haraka. Alidai serikali inatumia njia za kiimla kuwakandamiza wanaopasa sauti zao kulalamikia hali ngumu ya maisha.
Whenever a Kenyan used to speak, you have to look behind your shoulders to see whether someone else is listening. We are no longer like an independent country. This is a state which is captured.
Madzayo aliitaka serikali iwape Wakenya fursa ya kuzungumzia yanayowatatiza bila kuwekewa vikwazo wala kunyanyaswa na maafisa wa polisi.
So people have never seen this. We've never witnessed anything like this before. Threatening Kenyans, and yet you have the instruments of power. I don't know how he's taking this country or where he's taking this country.
Hata hivyo, mbunge huyo wa Kilifi Kusini Ken Chonga na Spika Mwambire waliwasilishwa katika mahakama ya Mombasa kujibu mashtaka ya kuandaa maandamano. Wakati huo huo, Askofu Tata wa Malindi Thomas Kakala alisema serikali ina haki ya kukabiliana na maandamano kwa kuwa yamesababisha uharibifu mkubwa wa mali na kuchangia vifo. Aliwataka Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga wazungumze ili kumaliza maandamano.
Wakati wanaoandamana wamebeba fimbo tayari na mawe. Mimi ninauliza tu kwamba hiyo ndio haki ya maandamano? Naomba serikali katika vitengo vihusikanavyo watengeneze mwongozo, si kwa ajili ya maandamano haya, lakini kwa kesho na kesho kutwa.
Caro Christopher, Undugu TV.